Ndugu zanguni katika imani, na kuhusiani pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza juu ya kudumu katika kumcha pale anaposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu kamili. Ndugu zanguni katika imani, tunaendelea kutazama jukumu la kulingania Uislamu kama jukumu la Waislamu katika umma, jukumu la kulingania Uislamu kwa watu kama jukumu la Waislamu katika jamii. Na katika hutuba iliyopita tulitaja nguzo za kulingania za kuzingatia ni nguzo kubwa tatu. Moja ni mlinganiaji, na tukasema mlinganiaji ni yule ambaye anabeba ujumbe wa Uislamu na anakusudia kufikisha kwa watu. Lakini nguzo namba mbili ni yule mlinganiwaji, yule ambaye anakusudiwa kufikishiwa ujumbe wa Uislamu. Na tukasema mlinganiwaji wa Uislamu anazo haki za msingi kabisa za kuchunga. Kwa hiyo katika sehemu ambayo tunakusudia kuanzia leo ni kutazama hizi haki za yule ambaye tunakusudia kumlingania, tunakusudia kumfikishia ujumbe wa Uislamu. Tunasema mlinganiwa ama mlinganiwaji wa Uislamu ni yule anayekusudiwa kufikishiwa ujumbe wa Uislamu miongoni mwa wanadamu. Anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa ni mtu wa mbali, anaweza kuwa ni mtu wa karibu, anaweza kuwa ni Muislamu na anaweza kuwa asiwe Muislamu. Mara nyingi tunapozungumza kufikisha ujumbe wa Uislamu, wengi hudhani anayekusudiwa ni yule ambaye sio Muislamu. Hasha wakalla, kuna watu wengi wako ndani ya Uislamu lakini hawautekelezi Uislamu inapotakiwa. Na wakati mwingine wanaweza kuwa wanatekeleza Uislamu lakini kwa mitazamo yao, wala sio katika misingi ambayo imekuja katika dini kisheria. Kwa hiyo tunapokusudia mlinganiwaji, na sofa namba moja anakuwa ni huyu Muislamu kabla ya kwenda kwa mtu mwingine. Anaweza kuwa ni mtu wa mbali, anaweza kuwa ni mtu wa karibu. Na mara nyingi watu huacha watu wao wa karibu wakaenda kulingania kwa watu wa mbali, wakati katika asili ilitakiwa kuanza na watu wa karibu kabla ya kwenda kwa watu wa mbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, wa andhir ashirataka alaqrabin, alihimizwa aanze kuwaonya watu wake, jamaa zake wa karibu. Katika haki za walinganiwa, moja, anatakiwa kukusudiwa, anatakiwa akusudiwe, alinganiwe kimkakati na pawe na shauku, hamu ya yule mtu kuongoka. Hapa tunazungumza katika kada zote. Inawezekana ni mzazi kwa watoto wake, inawezekana ni mtoto kwa wazazi wake, inawezekana ni mume kwa mkewe, na inawezekana ni mke kwa mumewe, inawezekana ni mwalimu kwa wanafunzi wake, na inawezekana ni mwanafunzi kwa mwalimu wake. Inawezekana ikawa ni Muislamu ama asiwe Muislamu. Lakini jambo namba moja katika haki za msingi kabisa, mtu anapodhamiria kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa mtu, aitakase nafsi yake, amdhamirie yule mtu kwa dhamira ya dhati kabisa, na awe na shauku na hamu ya yule anayekusudia kumlingania aupate ujumbe wa Uislamu. Mara nyingi watu huweza kujidhania wanalingania Uislamu, Iwe ni kwa maneno ama ni kwa matendo. Lakini pale ambapo unakuwa mtu hujamkusudia, unaweza kumwacha ukidhani kana kwamba umemfikishia, lakini katika uhalisia kama hujamwekea mkakati unaweza kumkosa. Katika utaratibu wa kawaida, walimu wanapofundisha darasani, kabla hajaenda darasani hukaa chini akapiga taswira ya wanafunzi wake, akawajua vile walivyo. Wakati anakwenda kuandaa somo, huliandaa lile somo kwa dhamira mahsusi. Anaweza kuwa na dhamira ya jumla, lakini anakuwa pia na dhamira mahsusi, na lazima aonyeshe mwisho wa somo langu kila mwanafunzi aweze kufahamu 1, 2, 3, na wala sio katika ujumla. Akishamaliza hivyo, anaweka mikakati ili wanafunzi hawa waweze kufikia malengo haya. Nitatumia zana hii, nitatumia kitu hiki, nitatumia lugha hii, nitatumia mbinu hii. Tunasema hii yote ni mikakati ya kudhihirisha kwamba umemkusudia mtu, unalenga kumtoa pale alipo ulipomkuta na kumpeleka pale unapokusudia wewe. Hivi ndivyo tunavyosema, ukikusudia kumlingania yeyote katika Uislamu atengamaye awe katika njia, ni lazima uwe mfano wa mwalimu mweledi. Iwe ni kwa watoto. Watoto wengi katika familia zetu wanafahamu Uislamu kwa bahati nasibu. Hatuna mikakati kwenye famili za kukusudia unataka watoto wajue nini katika Uislamu kwenye familia zetu. Akitoka akaenda madrasa, wala hautazami yale ndio ya kusudia yanafikiwa. Mtoto anakwenda madrasa miaka nenda rudi, anakwenda mpaka anakuwa mtu mzima, wala mzazi hajui alitaka nini wakati anampeleka kule madrasa, alitaka nini. Ajaba. Na katika ajabu, wakati mwingine unaweza ukashangaa kwenye mambo ya dini pasiwepo na jambo hilo, lakini kwenye suala la shule mzazi anafuatilia kwa ukaribu kabisa, na anaona mapungufu ambayo anayaona na anachukua hatua stahiki. Hapa tunazungumza level ya family, kwa sababu kila mmoja tunaposema kulingania Uislamu, mtu anaweza kufikia labda awe ni muhadhiri mkubwa, aweke mihadhara mikubwa, lakini level yetu ya hapa msikitini tunazungumza kulingania Uislamu katika level za kawaida, katika level kuanzia ngazi ya familia, mtu kulingania familia yake, yeye akawa dai, wale watu wa familia yake wakawa ni walinganiwa, ambapo pana haki zao za kuzingatia. Kabla ya kuziona hizo haki za kuzingatia, mtu mwenyewe kama dai ajitazame kama anakidhi sifa na vigezo vya mlinganiaji. Baada ya pale awaendee hawa watu. Na katika mambo ya msingi ya kuzingatia kwenye haki zao ni pamoja na kudhamiria, yani uwe na dhamira na umakusudi wa hali ya juu. Wakati unakwenda kumlingania, uwe na mikakati ambayo umeikusudia kukufikisha katika malengo fulani. Lazima uwe na dhamira, nataka wafike hapa, wawe Waislamu wa level hii, ili baadaye ikusaidia hata kutathmini kuona kama kazi yako imefikiwa. Lakini mara nyingi tunaona katika ngazi za familia zetu, au ni katika marafiki zetu, au katika majirani zetu, au ndugu na jamaa zetu, namna yetu ya kufikisha Uislamu kwa sehemu kubwa huwa hatuna malengo ambayo yamewekwa tunayokusudia kuyafikia. Na kuwa na shauku, kuwa na hamu ya kuwaona wale unaowalingania wanaongoka. Nabiullahi Musa alayhi salam alitumwa kwa Firaun laanatullahi alayhi. Allah akamwambia, Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika yeye amechupa mipaka. Baada ya maneno hayo katika Qur'ani inakuja namna tofauti, nenda kamwambie hivi katika namna tofauti, idhhab ila firauna innahu tagha. Alipopewa ile amri ya kwenda kumwelekeza, unaona dhamira yake, unaona makusudio, unaona pupa na shauku alionayo. Akakaa pembeni akasema, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Huyu unamuona anavyodhamiria na alivyo na shauku ya watu kuongoka. Mola wangu nipanulie kifua changu, ishrah li sadri wa yassir li amri. Jambo hili la kwenda kwa Firaun na watu wake kulingania na kuomba ulifanye kuwa ni jepesi. Wahlul uqdatan min lisani, niondolee mafundo katika ulimi, ufanye ulimi we mwepesi kufikisha ujumbe. Yafqahu qawli, jaalia maneno nitakayoyazungumza wayaelewe. Hii ni ishara kwamba huyu mtu anayo dhamira, amemkusudia mtu, amemwekea mkakati na anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha dhamira yake na shauku aliyonayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati analingania Uislamu amewakusudia watu, lakini naye tunamuona katika history anakaa anaomba akisema, Allahumma a'izza al-islam bi Umarain, Amr ibn Hisham wa Umar ibn al-Khattab. Ewe Allah, anawatazama wale ni maadui wakubwa kabisa wa Uislamu, lakini kwa sababu anayo shauku ya kwamba wale huenda ni majahili, hawajajua thamani ya Uislamu, wala hakuangalia ule uadui wanaoufanya, bali alichofanya ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhamira aliyonayo moyoni, ewe Allah, utie nguvu Uislamu kwa kumleta Amr ibn Hisham, wala sio mwingine, huyu ni Abu Jahal. Mlete Abu Jahal katika Uislamu. Allahumma a'izza al-Islam bi Amr ibn Hisham, kwa kumleta Amr ibn Hisham kwa maana ya Abu Jahal katika Uislamu, wa Umar ibn al-Khattab, na umlete Umar ibn al-Khattab katika Uislamu, utie nguvu Uislamu kwa hawa watu wawili. Fakhtara Allah subhanahu wa ta'ala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala akamteua Umar ibn al-Khattab kwa sababu hakuwa na moyo wa ukafiri moja kwa moja, zaidi ya ujahili na ukafiri aliodhihirisha ilikuwa ni kwa sababu ya ujinga tu. Alipoelewa haki akaifuata kupitia mkakati aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Umar ibn al-Khattab na kwa Abu Jahl, kwa sababu yeye alikhitari mwenyewe kupotea, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha kama anavyosema, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Atakayefanya upinzani na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amekwisha pambaukiwa haki zote ameziona, lakini akakataa mwenyewe, Allah anasema tutamuelekezea huko huko alikoelekea, kisha tutakuja kumtia katika moto wa Jahannam. Lakini dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unaiona ilikuwa na dhamira na shauku ya dhati ya kumkusudia yule mlinganiwa aweze kuingia katika njia sahihi. Mimi na nyinyi tujiulize, ni mara ngapi mtu anamkusudia mtu yeyote kumuongoza katika njia, kisha walau akasali akamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, na moja mbili tatu, hawa watu wamepotoka na njia sahihi, ewe Allah, na kuomba kupitia dawa yangu nayoifanya uwaongoze katika njia iliyonyooka. Ni wangapi katika sisi? Kwa hiyo katika haki ya kwanza kabisa Ni kuwadhamiria, na uwe na nia njema, uwe na nia safi, uwakusudie watu waongoke waje katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja ya haki katika haki za mlinganiwa katika Uislamu. Ammar ibn Yasir alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafikishiwa ujumbe wa Uislamu akaupokea, katika Waislamu wa mwanzo kabisa. Baada ya kutoka pale, anakwenda nyumbani kufanya da'wa kwa ajili ya wazazi wake. Nyumba yao ni ya waabudu masanamu, na yeye ametoka nyumbani kwao akiwa ni mwabudu masanamu, lakini anarudi akiwa na fikra ya Uislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anarudi nyumbani, anaweka mikakati ya kuwezesha familia yake ipate Uislamu kama alivyopata yeye. Lakini unamuona alivyodhamiria tangu anapofika nyumbani, anavyopokelewa na wazazi wake. Amepotea siku mbili tatu, wanamuuliza Ammar, ulikuwa wapi? Ammar anawaambia, niacheni kwanza nikaabudu. Akaenda moja kwa moja katika kabati kunapowekwa masanamu yale, akashika lile sanamu kwa ajili ya kuliomba, lakini kimkakati. Wakati analishika akafanya kama limemponyoka kwenye mikono, limeanguka na limepasuka vipande vipande. Akaanza kusikitika. Wazazi wanakuja kwa masikitiko makubwa, Mungu wa kuombwa ameanguka chini, amepasuka vipande vipande. Wanakuja wazazi wanaambia, Ammar, umefanya nini? Na yeye katika kuchota fikra zao anatafuta pa kuanzia kwa mkakati wake, anatafuta pa kuanzia. Anasema Mungu amekufa, ameanguka, amepasuka vipande vipande. Kuna umefanya nini Ammar? Muda kidogo akamwambia, abshiri ya abi, abshiri ya ummi, furahi wala usihuzunike babangu, furahi wala usihuzunike mamangu, sisi ni watu wajinga sana. Kisha akaonesha ile taswira inayotoka katika ile hali, kitu ambacho hakiwezi kujisaidia chenyewe, tunawezaje sisi kukiabudu? Sisi ndio tutakao tukisaidia baadaye chenyewe kutusaidia sisi. Kisha akaleta fikra aliyoipata kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akafikisha ujumbe wa Uislamu, na kwa sababu ya dhamira aliyokuwa nayo kwa ajili ya familia yake, baba na mama wote wakamuunga mkono, wakaingia katika Uislamu. Tunaposema kulingania Uislamu, sio kitu ambacho kinaelea tu kinazungumzwa. Ni lazima uwe na mkakati madhubuti. Unataka nini kwa watu ambao wako ndani ya uwezo wako kuwafikishia ujumbe wa Uislamu? Unataka nini? Una mikakati gani? Una mpango gani ambayo itakuwezesha kufikia yale malengo ambayo unayakusudia? Ndugu zangu katika imani, haki ya pili ya mlinganiwa ambayo ni muhimu izingatiwe na mlinganiaji katika nafasi yoyote ni kuvumiliwa na kufanyiwa subra na kutokatiwa tamaa. Kumvumilia unayemkusudia kumlingania katika kada yoyote, iwe ni mzazi kwa mtoto, iwe ni mtoto kwa mzazi, iwe ni mume kwa mke, iwe ni mke kwa mume, iwe ni mtu kwa jirani yake, iwe ni mwajiri kwa mwajiriwa, iwe ni mwajiriwa kwa mwajiri, iwe katika levo yoyote, kumvumilia yule unayemlingania ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Labda baadaye tutapata pia nafasi ya kupitia kidogo mambo ambayo yanaweza kumsaidia mtu kuwa ni mstahamilivu katika kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa watu wa kada tofauti.
Uvumilivu. Mwanadamu sio chai ambaye ukichukua chai ukatia sukari unakoroga na kijiko, ndani ya dakika 2 tayari imekolea. Mwanadamu hayuko hivyo. Mwanadamu anazo batani zake. Wakati mwingine katika kuvumilia ni pamoja na kutafuta batani gani uibonyeze aingie kwenye laini. Wakati mwingine unawezekana makosa unayafanya wewe kwa sababu tu umeshindwa kugundua ni batani gani nikibonyeza tu anaingia kwenye laini, halafu unaamua kumwacha. Lakini binadamu kama yeye, kama kiumbe tunaita complicated creature, ni kiumbe ambaye ana mambo mengi, ni kiumbe mgumu ambaye sio mwepesi kama unavyodhani. Kuna namna ambazo ukizikosea utamkosa milele, na ukipatia ndani ya muda mfupi inawezekana mkaingia pamoja, mkawa pamoja. Kumvumilia mwanadamu ni katika mambo ya msingi sana katika haki za kulingania, wala usimkatie tamaa. Nenda mpaka idhihiri, Mwenyezi Mungu adhihirishe kwamba hapa tulipofika huyu hawezi kuongoka. Inna rabbaka huwa a'lamu man dhalla an sabili wa huwa a'lamu biman ihtada. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nani ataongoka katika njia na ni yupi ambaye atakuwa amepotea njia. Kazi yetu sisi, bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliyotupa sio kumuongoa mtu. Kazi yetu sisi ni kulingania mtu katika njia sahihi kwa kuzingatia miiko yote ya kulingania. Kumvumilia, mpe time. Ukimpa muda unafikiria njia nyingine, unafikiria njia nyingine, unafikiria njia nyingine, wala usifike pahala ukamkatia tamaa. Huenda akafika sehemu, muda wa kuwa sisi bado tunaishi, hatuwezi kujua sisi mwisho tutakuwaje, na huyo unayemkatia tamaa huwezi kujua mwisho yeye atakuwaje. Kwa hiyo katika mambo ya msingi ni pamoja na kuvumilia, lakini muweke katika dua, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi, amuongoe ikiwa ni jahili, na ikiwa moyo wake unaelekea kwenye ukafiri, Allah amuongoe, amrejeshe katika njia iliyonyooka. Wewe fanya juhudi yako katika dhati yake, kisha Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anajua yupi ambaye ndani ya nafsi yake kuna ukafiri na yupi ambaye ni jahili, na Mwenyezi Mungu anaweza kumuongoa. Kumvumilia yule ambaye unamlingania, kumheshimu unayemlingania na kutomdharau hata kidogo. Hapa tunazungumza wote, tunazungumza hata kama ni mzazi anakusudia watoto wake. Katika mambo ya kuzingatia ni lazima aheshimu watoto wake, kuwaheshimu kwamba hawa ni viumbe, ni wanadamu, wana mambo ambayo mimi nikifanyiwa najisikia dhiki, huyu bila kujali kwamba ni mtoto akifanyiwa naye anajisikia dhiki. Ni mambo ya kuzingatia ya ubinadamu, ili uweze kubonyeza button inayohusika aelekee katika njia ama apinde mazima, lakini lazima umheshimu. Mume amheshimu mkewe kama binadamu, kama Muislamu, ampe thamani yake, hata kama atakuwa sio Muislamu. Tunapozungumza unayemlingania kusudia kumlingania sema usikuwa Muislamu, usimdharau wala usimvunjie heshima kwa hali yoyote atakayokuwa nayo. Maal asaf, kwa masikitiko makubwa, watu wengi tunapoona wenzetu wako kinyume na akhlaki zetu na tunatamani wawe kama sisi, mara nyingi huwa kama tunawaignore na kuwaona kama watu wasiofaa kabisa. Tunajifunza nini katika Qur'an? Allah subhanahu wa ta'ala anamwagiza Musa alayhi salam, enda kwa Firaun. Firauni katika ulimwengu tunaoishi hajapatikana mtu aliyefika katika levo yake kwa kufuru. Asema ana rabbukumul a'la, awakusanye watu wote afuambie mimi ndio Mungu wenu mkuu. Kama Musa atakuwa na Mungu, basi atakuwa na Mungu mdogo mdogo. Kisha anamwambia Haman, ibnili sarha La'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min alkadhibin. Haman, nijengee mnara, nataka niende nikamuone huyo Mungu wa Musa kama kweli atakuwepo, kupitia mnara wa kutoka chini kwenda juu. Kibri kisicho cha kawaida. Akawakusanya watu wake, anawaambia mito yote hii mnaona mimi ndo niliyeumba. Ala tarawna hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, mito hii yote mnaiona mimi ndo nimeumba, vipi nyinyi hamuoni? Allah anamwambia Musa, kamuonye, amechupa mipaka. Maelekezo aliyompa sio kwa sababu amechupa mipaka ya kunikufuru kwa kiwango hicho, kwa kuvaa nafasi yangu mimi kamvunjie heshima. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Yule kijamii ni kiongozi wa watu, msende mkamvunjia heshima mkaongea naye kwa kumfokea. Mwiteni mzungumze naye kwa maneno laini, huenda kupitia maneno yenu yatadhakaru, atatanabahi au yakhsha, ama akajengwa na hofu akarudi katika njia. Katika ulimwengu tunaoishi hakuna mtu yeyote ambaye utamkusudia kumlingania umkuta na mfano wa Firauni. Kama Firauni peke yake anatakiwa akalinganiwe kwa heshima yake, kwa kuzingatia heshima yake, vipi katika ulimwengu tunaoishi sisi? Nani ambaye anaweza kumpata mtu mgumu, jeuri, fedhuli kama Firauni? Kwa hiyo katika hukuku, katika haki za mtu unayemkusudia kumlingania ni pamoja na kumvumilia, lakini ni pamoja na kutomdharau na kutomvunjia heshima kwa hali yoyote utakayomkuta nayo. Muda wako umemwingiza kwenye orodha ya kumkusudia aongoke katika njia, jambo la kwanza ni kumuonesha heshima yake, ukamthamini. Baada ya pale, ingiza ujumbe wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, anaweza kuongoka. Vinginevyo, kwa kumdharau na kumvunjia heshima inaweza kuwa ni asbabu ya kutoongoka mazima, na wewe ukawa ndio sababu ya kusababisha yeye asiongoke. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.